Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Mkuu wa Wilaya Chake Chake Mgeni Hatibu Yahya amepiga marufuku matumizi ya maji ya ziwa la Uwandani lililoko mjini Yole kutokana na kuwa na viashiria vya maradhi ya mlipuko. Akizungumza kuzuiwa kwa matumizi ya ziwa hilo la Uwandani, mratibu wa kitengo cha elimu ya afya kisiwani Pemba Suleiman Faki Haji amesema dhahiri kwamba ziwa hilo kwa sasa haliwezi kutumika.
Si Mungu atusikia leo na anatuona kwa sababu halali wala hasinzii. Leo twafikisha uwandani hapa, hatulishani kiapo, nasema mimi kwa niaba ya wenzangu. Tumefika uwandani, tunawakumbusha kwa sababu sisi fasal ahla dhikri in kuntum la taalamuna, wasiojua na wawaulize wajuao. Mie najua kukwambia nawa mikono kwa maji tiririka na sabuni yatakuepusha na maambukizi. Toka hapa usifanye. Mwenyezi Mungu ashanisikia, nishakufikishia. Ndio eh? Toka hapa ukishaambiwa ziwa lile, naanza na hapo. Ziwa lile tulilokwenda likagua na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya, tumekuja naye kapata dharura nyingine. Tumekwenda wataalamu kuona tu kabla ya kuchunguza, tumeona kuna viashiria. Tumia lile ziwa kwenye miili yetu tutapata maambukizi ya maradhi mbalimbali, ikiwemo maradhi ya macho. Twendeni vizuri shekha, mashekhe hapa. Maradhi ya macho, maradhi ya kichocho, maradhi ya homa ya malaria, maradhi ya matumbo ya kuharisha, maradhi ya matumbo ya kuharisha damu, maradhi ya matumbo ya kuharisha na kutapika, maradhi ya ngozi na maradhi ya muwasho. Yote utapata kwenye lile ziwa kule. Kama wewe ugua hivyo hivyo. Lakini hicho ndo Kiswahili cha hapa, kwamba hayo maji yale kule ziwani yataleta shida hizo. Tumegundua kule kuna koa. Ukenda pale kwenye yale matofali kuna koa wa aina tofauti. Koa mmoja aliyemo mule anasababisha kichocho, ambacho kichocho ukikipata, ikiwa hukupata matibabu, utapata mfumo wa mmeng'enyo na mfumo wa mkojo utaathirika kwa mwanamke na mwanamme, mwisho na kensa. Maji yako hayo ya ziwa ya uwandani. La pili, kuna kiashiria chengine cha kusababisha maradhi ya kuharisha na kutapika. Tumetembea kama hatua moja tu tulipomweka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumkanyaga kutu ya mavi. Ndio ule ni uchafu uwandani ule. Kwenye Uislamu tunasema ni aibu, ni kinyaa, ni fedheha kwenu. Tumeelewana ungwana? Cha pili ni mavi. Yale mavi pale tuliyoyakuta yanarudi kwenye ziwa lile. Ziwa mnakoga, mnaosha vyombo, mnachota maji, mnatawaza, halafu yanarudi milini. We bibi, wala mavi au wanywa mavi ya Bwana Juma au Mzee Muhamedi, utapata matumbo ya kuharisha na kutapika ambayo tunaendelea nayo kupambana nayo. Tunawakumbusha nyinyi. Kule kule kuna msikiti. Ule msikiti umeelekezwa shimo lake kubwa, kuna pipe inamwaga maji ya mavi kwenye shimo, kwenye ziwa. Ile ziwa pia linatuzalishia mbu wa aina tofauti, wakiwemo mbu wa homa ya malaria. Lile lile ziwa ukenda ukichezea, kuna watu pale wanakwenda, tumewakuta watoto wadogo vijari, mashallah vizuri, havina hata viatu, wakikanyaga yale mavi na ule uchafu mwingine, wakija huku kwenye pachikwa, lugha ya kwetu kaskazini, pachikwa za vidole zinawasha, wanafanya fungus kidogo kidogo, halafu utamtibu mpaka uone wazimu haponi, kumbe kashachezea uchafu kule kwenye ziwa. Sasa tunarudi sasa, haya tunayowaelekeza ndo thumma la tusaluna yaumaidhin anin naim, ndio neema aliyotupa Mungu ndogo, sisi twawaelekeza nyinyi kuwakumbusha. Kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wenye kuamini, ikiwa watataka kuamini. Nakumbushwa hapa kwamba kuna ng'ombe kule kwenye ziwa kule, kenda kapewa maji, ng'ombe ule ule akoshwa kabisa kule kule, anya mule mule, akojoa mule mule, na mavi ya ng'ombe ni hatari, yanaweza kasababisha hata vimelea wewe ukapata kensa. Hayo hayo mavi ya ng'ombe, watu wa ya chupa wenda mule, na wengine tunazunguruka pale, walikuwa kule watu wazima na kanga zao, waosha upande na upande. Sasa haya yote tunayazungumza kuwakumbusha Na kuikumbusha nafsi yangu, tunayoyafanya yanaweza yakaendelea kutuathiri zaidi. Haya tunayozungumza huko, alafu Mheshimiwa Shehe atasimama atasema aliyoelekezwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Chake Chake na kamati ya ulinzi na usalama ipo, atasema aliyoelekezwa kwa pamoja hapa, halafu tutafanya fatwa. Sisi hatukuja na maamuzi mfukoni mwetu, tumekuja kuwaelimisha. Wizara ya Afya lengo lake ni kuelimisha, kukumbusha na kushajisha watu wafanye ambayo wanaamini yatawaokoa na majanga yasiyo ya lazima, yakiwemo matumbo ya kuharisha na kutapika.
Marufuku kwa mtu yoyote kwenda katika mto wowote au ziwa lolote lililomo ndani ya shehia Uwandani kwa matumizi ya namna yoyote. Neno marufuku linafahamika au bado halifahamiki? Kwa hiyo hili jambo ni kwamba cha msingi ni kwamba limekatazwa, na limekatazwa kwa sababu lengo ni lile lile, si kwa sababu kwamba labda anatuonea, lakini ni kwamba anatuhurumia. Namna ya matumbo ambavyo yanakwenda, yani tunatoka hapa watu kwenda kule, mpaka sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado hatujazika yoyote, lakini tusisubiri mpaka tuzike. Tunafahamiana jamani wenzangu, tusisubiri mpaka tuzike watu ndio tuone kwamba hichi tunachokifanya si sahihi. Ni wakati mwafaka kwa sasa kuona kwamba tunachokifanya si sahihi. Kwa hiyo kama hiyo ni agizo la mkuu wa wilaya ambaye ni mkuu, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya, kasema neno ni marufuku. Mimi kama kiongozi wa shehia nikiwa na kamati yangu ya sheha na kamati yangu ya ulinzi na usalama yakiwemo na Inspector Shabani, tumepewa jukumu hilo tukiishirikisha na kamati ya polisi jamii katika kusimamia pamoja na kamati ya afya. Na mimi niwaambie, agizo hili tutalitekeleza kwa vitendo 100%. Yoyote ambaye atakwenda kwenye ziwa ama mto kwa matumizi yoyote, huyo ukimpata ni kwamba hakuna tena kuzungumza naye kwa lugha nyingine yoyote. Mwenyewe aliniambia nimwandikie tu nipelekee. Na hicho ndicho ambacho kwa sasa tutafanya. Kwa sababu tukiacha kufanya hicho ina maana yani ni kuotesha nche wa kuzaa matatizo mengine makubwa zaidi, jambo ambalo serikali haitaki. Mimi kama kiongozi wa shehia pamoja na wenzangu hatutaki, lakini hata nyinyi wananchi hamutaki. Kwa hiyo kwa kulikimbia hilo, ina maana sasa hatua za kisheria zifanye nini? Zifuatwe.
Naitwa Salim Juma Hamadi, mwenyekiti wa kamati ya afya ya shehia hii. Nadhani hii message tuliyoipata hapa itakuwa ni message tosha kwa haya tulionayo sasa hivi katika shehia yetu. Wala ili jambo si la mkuu wa wilaya, wala ili jambo si la wizara ya afya. Mpaka wanatoka kule wao ni wasimamizi tu, ili jambo ni la kwetu. Kwa hiyo madamu ili jambo ni la kwetu, utakapoona nguo yako jamani ishakuwa chafu, wajibu wako ni kufanya nini? Tunataka tuoshe afya zetu, na sabuni tushapewa. Hii ndo sabuni. Kwa hiyo mimi sitaki nizungumze sana, kwa vile sabuni tushapewa, maji ya kufulia tunayo kwenye bomba, twendeni tukafue. Sisi pamoja na kamati yangu ya afya, ndani ya wiki mzima hatutolala, na tutafanya kazi. Na mheshimiwa, twakuahidi hata ukija saa 6 za usiku utatukuta kwamba tutafanya kazi. Tutaomba tu ridhaa ya shehe, ngaje kashatupa, lakini pale palipo pagumu yeye twamuomba atuchukulie hatua. Kayo sasa tufanye. Kuna vitu viwili ambavyo kwamba hivi vitu ni vigumu katika shehia yetu. Kuna karo, kuna karo, kuna karo. Ni maana hata tuseme sijui aina gani, na watu tuwakaidi. Tusichukue majaa tu, tusichukue mavi tu wanaotoka wapi sijui kwenda wapi, lakini kuna karo ambayo kwamba tasababisha pia haya. Leo tushaanza kuweka ilani. Mheshimiwa, baada ya siku 3 tunarudi. Tunaomba tukikuletea jina la huyo mtu kama hakufanya kazi, tuomba hatua. Tutakapomuona mtu atupa taka ambapo kwamba pana kibango kilichokuwa kimewekwa si cha kutupia taka, huyo mtu atawajibika.
Usiache kulike, kushare Kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.